Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mpaka sasa kwa upande wa klabu ya Yanga tunaweza kusema kwamba wamefanya sajili nyingi ambazo zimekuwa kwenye ubora. Sajili 5 tu zimekwenda kubadilisha mihimili mkubwa ndani ya klabu ya Yanga. Yanga wanaonekana wakicheza, lakini pia kila mchezaji mpya ambaye ameingia ndani ya klabu hiyo kuna kitu kipya hasa ambacho amekiongeza. Sasa siku ya hii leo, kama kawaida ya Swahili Media, huwa tunapenda kugusia mchezaji mmoja mmoja na faida yake ndani ya klabu. Lakini hii leo tunakwenda kuangalia Aziz Ki, namna ambavyo anaendelea kuwanufaisha ndani ya klabu ya Yanga kiufundi kwa mfumo wa kocha Nabi. Sasa tumeshatazama michezo miwili kwa upande wa Aziz Ki, nizungumzie kwamba ni michezo mitatu mpaka sasa ukiunganisha na mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Simba, hapa nagusia, lakini pia dhidi ya Coastal Union, lakini pia dhidi ya Polisi Tanzania. Kuna vitu vingi ambavyo kiufundi aliweza kuvionyesha. Kwa hiyo hapa tunakwenda kugusia namna ambavyo Stephane Aziz Ki amekuwa na msaada mkubwa kwenye michezo hiyo mitatu ambayo tumekwenda kuitazama. Binafsi pia nitaweza kugusia yale ambayo nimeyaona kwa Aziz Ki, lakini pia kwa wewe ambaye unafuatilia hili unaweza kutoa maoni yako kwa kuandika tu ni namna gani ambavyo umeuona msaada wa Aziz Ki kwenye michezo mitatu iliyopita. Hebu twende tutazame mfumo wa kocha Nabi, namna ambavyo unaendelea kunufaisha kwa upande wa klabu ya Yanga, na Aziz Ki anaonyesha msaada wake mkubwa ndani ya michezo hiyo ambayo ameweza kucheza. Aziz Ki tumeweza kuona kwenye michezo aliyocheza ndani ya klabu ya Yanga ni mzuri zaidi timu ikitaka kushambulia kama kocha Nabi ambavyo anahitaji, na tumeweza kumsikia kocha Nabi ameweza kueleza kwamba kwa sasa ndani ya klabu ya Yanga hahitaji mambo ya pasi pasi nyingi, anachohitaji ni kuweza kushambulia. Tukirejea kwenye michezo mitatu ambayo Yanga wamecheza, Aziz Ki amekuwa na msaada mkubwa kwenye eneo la ushambuliaji. Ameonekana kuwa ni katili kwa wapinzani, hasa pia kwa namna ambavyo amekuwa akitengeneza mashambulizi. Rejea kwenye mchezo dhidi ya Simba, pasi ambayo alimpa Fiston Kalala Mayele na kwenda kuwamaliza Simba. Lakini pia angalia namna ambavyo alicheza kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, namna ambavyo alikuwa anatengeneza nafasi licha ya Fiston Mayele baadhi ya nafasi kuzikosa, lakini bado alionyesha kwamba ni mchezaji ambaye yupo sahihi kutokana na mfumo wa kocha. Kwa hiyo kwa upande wa Nabi anaendelea kunufaika naye. Lakini pia Stephane Aziz Ki kwenye michezo aliyocheza na namna ambavyo tumeweza kumtazama, ana jicho la haraka hasa kwenye upande wa kutengeneza pasi. Tazama kwenye michezo yote ambayo ameweza kucheza, amekuwa ni mzuri kulete mpira, ni kupigie pasi, kaa kwenye nafasi. Amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha kwamba anapeleka mpira hapa. Hiyo ilikuwa ni sifa ya Andrea Pirlo mkongwe kutoka huko nchini Italia, alikuwa ni baraka kwenye upande huo. Kwa hiyo Aziz Ki naye amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao wameleta radha tofauti ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo ndani ya kikosi cha Yanga anaendelea kuonyesha kile ambacho alichonacho na msaada wake mkubwa. Wakati huo pia tumeweza kutazama ana uwezo wa kucheza pembeni na akakupa kitu extra. Tumeweza kutazama kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo aliweza kucheza kwenye eneo hilo, japo kile ambacho alikuwa anakitoa ni zaidi hata kile ambacho alikuwa anawapa Jesus Moloko ndani ya klabu ya Yanga, lakini bado walikuwa waoni kwamba kuna kitu anakitoa. Alipoenda katikati akaweza kuonyesha kitu cha ziada, ya maana kwamba kwa upande wa Aziz Ki maeneo mawili anaendelea kuwanufaisha Yanga, lakini pia inampa urahisi kocha Nabi kuendelea kutengeneza nafasi kwenye kikosi chake. Lakini pia ukimtazama Stephane Aziz Ki ni mzuri kwenye kukaa na mpira miguuni na imekuwa sio rahisi kuweza kupokonywa mpira kutokana na ubora wake. Kwa hiyo kama Yanga kuna mchezo ambao utakuwa sio rahisi, wanaongoza 2-1 au 1-0, basi Aziz Ki amekuwa ni mchezaji ambaye Ana uwezo huo wa kukaa na mpira mguuni, jambo ambalo pia kocha Nabi atakuwa na uwezo wa kucontrol mchezo na kuweza kushinda hata kama mchezo ukiwa ni mgumu. Hizo ni sifa za Stephane Aziz Ki na msaada wake mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga, huku pia kwa upande wa mfumo wa kocha Nabi kiufundi amekuwa na msaada mkubwa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo Stephane Aziz Ki amekuwa nayo. Kwa upande wako, toa maoni yako, unaonaje kwa upande wa Stephane Aziz Ki ndani ya klabu ya Yanga kiufundi? Nataka utoe maoni hapo.